Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania. Hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40, Wakenya hawezi kubali. It's not possible. So don't threaten people mtaiba uchaguzi. Kwa sababu hiyo ni kutisha watu na hakuna haja kutisha wananchi. Na kura hakuna mtu ataiba. Kura tutapiga na ihesabiwe hapo kwa polling station na mshindi atangazwe na ikuwe namna hiyo. So please relax and don't be worried. Those threats are empty. Those are empty debes that are making noise. Hiyo ni bwera igwa. Don't worry, there is no problem in this country. We have a constitutional democracy and everybody has a right kupigia kura ile mtu ambaye unataka. Kanisa mtuombee na muombee nchi yetu so that ile shida tuko nazo in the next 15 months tuweze kuvumilia, alafu tuende kwa uchaguzi tutatue mambo yetu. Muombee wa Kenya wavumilie. Shida ni mingi, lakini tuvumilie, msikufe roho. Vile tunamwambia overseer avumilie machozi ya kifo cha bibi yake na mama mzazi wa watoto wake, hata nyinyi muvumilie zile shida shiko ziko. Hata kama SHA haifanyi kazi, wewe vumilia. Hata kama watoto university hawaendi, vumilia. Tuko na suluhisho mwaka ujao. Kuvumilia tu kidogo. Hata njaa ya mwaka mmoja namalizwa na sahani moja. Sitakuwa namna hiyo. Sasa unajua mimi nimeona kila mchungaji hapa alikuwa anasema mimi niko na mke wangu, inua mkono. Sasa hata mimi unajua sasa unajua ukikaa na hii wachungaji, unajua nyinyi wachungaji nimeona mnatembea na mabibi zenu. Mimi nimejua kwenu. That's why I also walk around with my wife. Because that is the right thing to do. Sasa nyinyi kama mngekuwa na siasa, mngeambiwa na kina Ichung'wah mmekaliwa na mabibi zenu kwa sababu ya kutembea na hawa. Sasa kutembea na bibi hiyo ni kukaliwa. Unajua watu wengi wataka kutembea na mabibi zao kwa sababu si watu straight. Si ndio? Si watu nini? Si watu straight, wako na mambo mingi. Sasa wakiona Riggy G anatembea na bibi yake wanasema, "Oh, huyu kwa nini anatembea na bibi amekaliwa?" Sasa bibi na ni yako. Kwani ukitembea na yeye unatakiwa uulize ruhusa ya mtu? Utauliza ruhusa ya mtu? Wewe kama hutaki kutembea na pepe unataka kutembea kama muhuni, si utembee kama muhuni. So Mama Boys, ndugu na Nakuru County has borne the brunt of ethnic violence from 1992, 97 and 2007. We don't want to see what happened here in Nakuru and Rift Valley ever happen again in this country. Na sisi tunaomba wale viongozi wanatembea na rais huko Mombasa to stop drums of war, to stop threatening communities. In Mombasa mtu naitwa Hassan Omar amethreaten Wakikuyu. Mtu naitwa Amason Kingi ana threaten hawa. Huyu John Mbadi anasema hii Wakikuyu wasitafute uongozi mpaka 2032. Sisi nasema hatutaki jamii yeyote kutishwa Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mtu ako na uhuru ya kuwa na mali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na wale watu wanakaa hapa Nakuru, this is your home and you have no other home. Wale wote wanakaa katika bonde la Ufa, this is your home and you have no other home. Na hatutaki viongozi kutisha watu wengine. Katiba ya Kenya inasema kila mtu ako uhuru apige kura pahali anataka. Na therefore mimi sitaki mtu auziwe uoga. Ati mwambie msipopiga kura namna hii ati sijui mtafanya nini. Nasikia watu wakisema, oh, hii Wakikuyu wasiongee sana, unajua wako kila pahali Kenya. Hiyo ni vitisho. Kwani wanatakiwa wakuwe wapi? Si ni Kenya? This is Kenya. And everybody is free to have property anywhere within the Republic of Kenya. So I'm asking those leaders, wawache to profile a community for no reason. The Mulima community is an honorable community that has worked hard in this country, that has contributed immensely to the economic development of this country, and a community that is loved by other Kenyans. Tumeona majamii wengine wote wanawatetea because wameenda wanakaa vizuri na kila mtu. Ni watu hawana maneno na mtu yeyote.
Wakienda Kitale they settle there na kukaa vizuri. Wakienda Loitoktok they settle na kukaa vizuri. Wakienda Mpeketoni wanaketi vizuri. Tunaomba hiyo jamii pia iheshimiwe, ipatiwe nafasi kama jamii zingine, itafute mali, i-invest pahali wanataka kuinvest. Hata wakitaka kuoana huko wazae watoto wapewe nafasi waoe wengine, ndio hii Kenya ikue moja. Mimi naomba jamii zote tuoane. Tunataka kuwa na Kenya moja ambaye haina jamii hii na jamii ile. So hiyo maneno ya kutisha watu, Bwana Murkomen, hatutaki. Hakuna haja. Instead ya kutisha Rais Uhuru Kenyatta, kuja kwanza ukamate wale waliua Reverend ya PCEA hapa Nakuru, upeleke kotini. That is the work you should do. As we speak, watoto 23 every day wanapotea. Nimeona msemaji wa polisi akisema ati hakuna shida, ni vile social media inaeleza sana ndio wanaonekana kama ni wengi. 23 children missing every day for the last 2 years. That is over 10,000 young children. So tunataka wewe waziri uachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alistaafu, ako kwake Shaweli na kula mali yake na wajukuu. Alifanya kazi yake akaenda nyumbani, akapeana nchi bila matatizo. Huwezi kuwa ukipata shida kila siku unasema ni Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta na ako kwake utamuingilia na njia gani? Sasa Uhuru Kenyatta ndiye amefanya SHA isifanye kazi? Ni yeye. SHA inafanya kazi? Si Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye aliua Gen Z. Uhuru Kenyatta ndiye ameua PCEA Reverend. Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Alipatia nyinyi serikali muendeshe. Alafu mtapatana na raia huko mbele kwa debe. But for now, leave Uhuru Kenyatta to be. He is retired, but that does not mean he is tired. Ako na ruhusa ya kusema chochote kwa sababu yeye ni Mkenya. Na yeye pia alisema anasikiza ground. Si akisikiza ground lazima aongee. Aseme vile anasikia. Nyinyi mnasikiza ground? Mnasikiza? Muendelee kusikiza. Sitaki kumuuliza vile mnasema hapa ni kanisani. Sitaki kuuliza hapa ni kanisani. So please our people, mupendane na mkae pamoja. Majamii zote Nakuru mupendane. Hatutaki kusikia jamii inagombana na ingine. Na msisikize hiyo wanasiasa.
Asanteni, asanteni sana, karibuni sana viongozi wetu, asanteni sana. Nafikiri kila mmoja anaonyeshwa protocol team yetu mahali atakaa, maana tumejipanga vizuri, na kama hema hii itajaa, tafadhali tuna overflow upande ule mwingine.
Avoid that kwa sababu it will interfere with the way you live. Lesson nyingine ni kwamba stop complaining and start living. Yaani mstari wa 10 inasema hiyo. Stop excessive.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.